Mita chache walizihesabu ili kufika nchi kavu. Ghafla matumaini na matarajio ya kuwaona ndugu, jamaa na wapendwa wao yalikatishwa na wimbi kubwa lililofunika meli waliokuwa wamepanda na kusababisha ajali iliyokuwa msiba wa taifa. Wengi wakiwa ni wafanyabiashara, wavuvi na watu wengine ambao walikuwa wakifanya shughuli zao visiwani. Haikuwa rahisi kwa ndugu kupokea taarifa za msiba mkubwa uliotokea, kwani baadhi yao walihisi kama mzaha, na waliposogea eneo la tukio hawakuamini walichokiona, kwani miili ya ndugu zao ilikuwa imefunikwa, kiashiria tosha kuwa wamewapoteza ndugu zao, na hii si nyingine bali ni ajali ya MV Spice. Tofauti na ajali hiyo iliyotikisa nchi, zipo ajali nyingine ambazo kwa ukubwa hazifikii MV Spice, japo watu husema ajali ni ajali, haina ukubwa wala udogo. Kwa mujibu wa gazeti la Nipashe, kuna manusura 8 ambao ni wavuvi. Wao walipinduka na boti waliokuwa wakitumia kwa shughuli za uvuvi. Mmoja wa manusura ni Rashid Othman. Anasimulia mkasa wa siku 4 alizoishi baharini katika sura ya nusu dunia na nusu bahari. Kupitia shughuli za uvuvi, Rashid anahudumia familia yake ya watoto 6 na mkewe mrembo kabisa. Si mara ya kwanza kwa Rashid kukutana na misukosuko akiwa baharini. Awali aliwahi kuzama mara 4 na kuokolewa. Anasema pengine siku yake bado haijafika. Mikasa ya Rashid ilikuwa mizito, lakini mara zote hakuwahi kuzama kulala baharini, bali waliokolewa mapema. Mara ya kwanza alizama akiwa umbali wa mita 80 kutoka bandarini, lakini haikuchukua masaa mawili wakaokolewa. Hali kadhalika mara ya pili, ya tatu na ya nne, mara zote hizi waliokolewa mapema. Rashid anasema mara ya tano ndiyo ambayo sitaisahau kutokana na machungu na magumu tuliopitia, kwa kuwa tuliishi siku 4 ndani ya maji bila ya kula wala kulala. Rashid anasimulia kwamba walipokuwa baharini, ghafla nahodha wao aliwaamuru kuvuta nanga ili waondoke sehemu waliokuwepo. Ilikuwa umbali wa mita 200 kutoka bandarini. Anaendelea kusimulia kwamba ghafla waliona wimbi kubwa mithili ya nyumba linakuja na kupiga boti lao, wakazamishwa katika maji ya bahari. Baada ya chombo chao kupigwa na wimbi na kuzama, nanga haikuonekana tena na wakawa wanahangaika baharini, huku mawimbi yakiwapiga kuwazamisha na kuibuka kwa muda uliochukua wastani wa saa 2. Rashid anaendelea kusimulia na kusema kwamba wakati wote huo boti lao lilikuwa likielekea huku limejaa maji yaliwafikia tumboni na walishindwa kuyatoa. Pasipo kujua walikokuwa wakielekea. Siku ya tatu waliona meli kubwa zikiwapitia karibu, lakini hawakushughulika nazo. Na siku ya 4 ndipo walifanikiwa kupeperusha vitambaa, wakaja wavuvi na kuwaokoa. Na hiyo ndiyo ilikuwa pona yao. Rashid anasisitiza watu kutafakari mara mbili kabla ya kwenda kusomea mambo yahusuyo bahari. Lakini unaweza kudondosha komenti yako kuhusiana na makala haya. Ingekuwa ni wewe umezama mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, ungerudi tena kuvua ama ungefanya shughuli nyingine? Mwandishi wa makala haya ni Suleiman Rashid Omari. Mimi naitwa Salma Hamim.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.